Suala la kusajili golikipa mpya katika klabu ya Simba lilikuwa ni suala la muda tu baada ya golikipa wao mpya Brazil Jefferson kuweza kuumia mazoezini. Klabu ya Simba iliweza kuachana naye na kusajili golikipa mwingine mpya, ambapo rasmi kabisa golikipa huyu ameweza kujiunga na Simba. Golikipa huyu jina lake ni nani? Ameweza kutokea katika timu gani? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Golikipa huyu jina lake kamili anaitwa Ayoub Lakred. Golikipa huyu ni mzaliwa wa tarehe 21 Juni mwaka wa 1995. Hivi sasa ana umri wa miaka 28 na urefu wake ni futi 6.1. Inaonyesha kwamba golikipa huyu ni mrefu kweli kweli. Lakini pia golikipa huyu ameweza kucheza katika vilabu vikubwa pale nchini Morocco, kwa maana kwamba alishacheza katika klabu ya RS Berkane ya pale nchini Morocco na kuweza kufanya vyema kweli kweli, na baadaye aliweza kujiunga na klabu ya FAR Rabat ya pale nchini Morocco, akaendelea kufanya vyema, na ndipo uongozi wa klabu ya Simba pamoja na bodi nzima ya klabu ya Simba katika orodha yao ya magolikipa ambao wameweza kuwachagua wakadondokea kwa Ayoub Lakred ambaye ana umri wa miaka 28, ndio maana wameweza kumsajili. Ni rasmi kabisa golikipa huyu ameweza kusajiliwa na klabu ya Simba. Hivyo basi uongozi wa klabu ya Simba umeweza kulishughulikia suala zima la usajili kwa haraka kuelekea katika michuano ya kimataifa, kwa sababu golikipa namba 1 Aishi Manula bado ana injury na golikipa namba 2 Ali Salim ndiye pekee ambaye anategemewa, ukiachana na magolikipa wengine ambao hawajaweza kuonekana wakicheza katika klabu ya Simba kutokana na usajili wa golikipa huyu kutoka pale FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Kimo chake na mwili wake, unaona golikipa huyu atakuwa bora zaidi ama la? Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.